Sio sehemu rafiki hata kidogo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia, tuna kila sababu ya kusema tumeweza, lakini kubwa zaidi ni kumshukuru aliyetuumba na aliyotufikisha hapa tulipo. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu mafupi katika siku ya leo. Lakini nukta yangu ya mwisho ambayo ni ndogo sana, sikuwa na sababu ya kusema maneno mengi sana katika siku ya leo. Nilikuwa nataka nimshukuru Mungu kwa hicho ambacho ametufanyia kwa kumuondoa mwenzetu kwenye mistari miwili, na amehangaika kwa muda mrefu na hatimaye leo amepata majibu ambayo yatampa usingizi wa kutosha na kumpa faraja. Lakini mimi binafsi nichukue nafasi hii kumpongeza kwa jitihada zake za kupigania afya yake. Ni jambo jema na jambo zuri sana ukiwa unawekeza fikira zako, maarifa yako, nguvu yako kupigania afya yako. Ni jambo zuri sana. Inawezekana ukakata tamaa kutokana na yanayotokea katika safari ya maisha yako, lakini usirudi nyuma. Kikubwa, jipange vyema, muamini Mungu unayemwamini na muombe ili aweze kukufanyia utaratibu rahisi au wepesi kwa lugha nyingine, ili uweze kuvuka katika changamoto ambayo wewe ulikuwa unapitia. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu siku ya leo, siku ya Jumapili. Lakini nukta yangu ya pili ya mazungumzo yangu ya siku ya leo ni ndogo sana. Ni vizuri sana tukazingatia utaratibu, au kama hatujaelewa tukawatafuta walioelewa ili watueleze nini tunatakiwa kufanya. Sio kila anayesoma anaelewa. Ni vizuri ukiwa unaamini haujaelewa unachotakiwa kufanya ni nini, ni vizuri sana ukamtafuta mtu ambaye anaweza akakusaidia ili uelewe zaidi na uchukue hatua madhubuti katika safari yako ya afya, katika safari ya maisha yako. Ili ni jambo muhimu, nami nimeona ni vyema nilizungumze ili tuondokane na sintofahamu katika safari yetu ya maisha, hasa safari ya afya. Narudia kusema gharama za matibabu yoyote yale si kitu rahisi, lakini vile vile kwa nini usiweze kuepuka kama njia za kuepuka zipo? Ni jambo muhimu sana. Tunashauri ni vizuri zaidi unapoamka asubuhi ukanywa maji lita 1 taratibu, takriban dakika 30 uwe umemaliza maji hayo. Ni vyema yakawa ya vuguvugu. Unapumzika, unaendelea na shughuli zako. Inapofika saa 1 kamili asubuhi, unachemsha chamomile tea kwa niaba ya kufanya damu yako kuwa active vizuri zaidi, ili uweze kujiandaa na kupokea 4A9 ambayo ndio dawa sasa inakuja saa 2 kamili asubuhi, ambayo inakwenda kuimarisha mfumo wa kinga zako. Na muhimu katika mwili ni kinga. Kinga zikiwa imara